Nilikuwa pale Kilimanjaro na rafiki yangu mmoja mchungaji, walikuwa mmoja wa wachungaji ambao nawafundisha ambao wanajifunza huduma sana kwangu.
I was in Kilimanjaro with my friend, a pastor,
Alikuwa na kanisa lake lakini alikuwa anashinda pale kwangu mjini.
one of the pastors who were learning ministry, but was staying there in town.
Wakati huo tunanunuaga vocha hizi kwa kukwangua.
At that time, we were buying the airtime by scratching.
Unanunua za 5,000 ndio zilikuwa za gharama, si ndio?
They were very expensive.
Unaikwangua.
You could scratch it.
Ukikwangua kanamba kidogo tu umepoteza 5,000 yako.
If you scratch the number, you have lost that 5,000.
Ndio utajua mpaka sasa hivi tulipo tumepiga hatua.
You'll know even where we are today, we have taken a step.
Usipojua maisha huko hutajua tumepiga hatua.
If you don't know the life of the or back there, you won't know that we have taken a step.
Zilikuwepo za 5,000 na za 2,000 na za 1,000 na mpaka za 500.
We had the 5,000, 2,000, and 1,000, and up to 500.
Zingine unachana ili usome namba iko ndani.
Others you tear it so that you will read the number.
Ukikosea kuchana imekula kwako.
If you mistake it to, it's on you.
Kwa hiyo unakwangua kwa umakini sana.
So you scratch it very carefully.
Ukiwa na kucha ndefu, wengine wanatumia kucha.
If you have long nails, others were using no nails, others were using a coin.
Shilingi. Hello?
Amen.
Sasa mtu wangu huyu siku hiyo nikamshangaa amekuja jioni.
Now this man of God, that day I was surprised, he came in the evening buying a lot of airtime.
Amenunua vocha nyingi sana. Nauliza hizo za simu gani tena?
I asked, what kind of phone is that?
Anasema anamtumia binti yake yuko shuleni, ndugu yake yuko shuleni, kuna jambo linafanyika shuleni.
I'm sending, there is something that is done at school.
Kwa usiku kucha anakwangua.
So the whole night he was scratching.
Anapiga simu, imefika hiyo, imefika.
Calling, is it, did you receive that?
Anakwangua tena.
He scratched another one.
Mimi nimelala namsikia.
And I was sleeping, hearing him.
Huyo jamaa kitu gani?
What is it with this man?
Asubuhi akaamua kuniambia kufunguka kidogo.
In the morning he decided to tell me,
Kwamba bana leo ilikuwa nitangazwe.
today I was to be announced.
Kulikuwa na watu wanakuja na gari kutoka Dar es Salaam
The people were coming with the car from Dar es Salaam
kuja kunitangaza mimi ni mshindi Coca-Cola sijui wapi.
to come and announce me that I'm a victor, I'm a winner.
Na wananiletea sijui gari na nini.
They were giving me a car.
Kwa ilikuwa leo yani nitangazwe.
So today I was to be announced.
Gari limeharibika koro wapi? Njia panda hii inaitwa nini?
And the car got challenges.
Segera. Kwa usiku kucha ameshinda pale.
So the whole night they'll be in there.
Na najaribu kuwamalizia hela ili wamalizie gari hiyo aje.
I'm trying to finish the money so that they can bring the car.
Nikamwambia umeibiwa wewe.
I told him, they have already steal from you.
Si ungeniambia toka jana.
You'd have told me since yesterday.
Wenzako tulitangulia kwenye hayo mambo.
Or your fellows were ahead on those kind of things.
Naambia wewe Shayo umeibiwa.
I told you, Shayo, they steal it from you.
Alikuwa anaitwa Shayo.
He was named Shayo.
Hallelujah. Umeibiwa.
They steal it from you.
Sasa anafunguka kichwa. Naambia umeibiwa.
And he's mad. Yes, they have already.
Nimewatumia kabisa.
I sent to them.
Nikamwambia umeibiwa.
I told him that they've already scammed you.
Wewe wapigie Vodacom.
Call Vodacom.
Kaanza kupiga.
He started calling.
Anashangaa ni watu tu wanachukua kwenye namba zao, wanauza, wana
He was surprised people, they take their numbers, they
zocha za karibu laki ngapi huko.
about 100,000 and above.
Ameliwa, akaweka mikono kichwani.
And he put his hand in his head.
Alikuwa apate gari, amepata zero.
He was to get a car, he got zero.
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 Sema amen.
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 Nikamwambia huo unasema siku nyingine ukiona jambo usilifanye kimya kimya, shirikisha watu wawili watatu.
I told him, you have to say, if you see something, do not do it on your own. Give it to 2 or 3 people.
Hata hapa nilipokuwa Vatican, mmoja wa watendakazi wangu ni mtu mzima mzuri tu.
Even when I was in Vatican, one of my usher, he was a good person, an adult.
Haleluya. Akanifuata.
He came to me and told me,
Akaniambia kuna mtu amekamatwa airport ya Kia,
there's someone who is arrested at here, bringing money from outside.
ananiletea hela kutoka nje, sasa zimezuiliwa pale. Ndio najaribu kutafuta tafuta hela zingine nitume.
We're trying to look for the money to send.
Kaambia umeibiwa.
I told them they already steal.
Sasa hapana, nina uhakika kabisa nimeongea mpaka na maafisa, afisa uhamiaji, afisa unawafahamu hao maafisa?
I said, no, sure. I even at the officers, I thought, do you know those officers?
Yaani wewe mtu akijitambulisha kwenye simu, mimi ni afisa uhamiaji, unaambia yes sir.
If somebody introduces himself, I'm an officer, you tell them, yes, sir.
Mama umeibiwa. Akasema hamna, nimetoa hela nyingi sana.
I've given a lot of money.
Sasa unajua mpaka anashtuka ameshatoa mamilioni.
You know,
Anapigwa butwa.
she works up on that.
You have already given billions.
Ukiona jambo shirikisha watu.
If you see something, tell people.
Tafuta watu katika maisha yako, uwe na watu kadhaa ambao hawawezi kukudanganya, watakwambia ukweli.
In your life, have several people that they cannot deceive you, they'll tell you the truth.
Usifanye kitu cha siri.
Do not do something secretly.
Kama Shayo alitaka kunisurprise na gari,
Like I wanted to surprise me with a car.
mimi mwenyewe sina gari,
I myself, I did not have a car.
hata baskeli sina.
Even a bicycle I didn't have.
Yeye amesema wataonaga tu, hata nitaka kufanyia surprise.
I wanted to surprise you.
Nikaambia na wewe wamekusurprise.
I told him they've already surprised you.
Hello?
Amen.
Sasa na simu hizi zinaibiwa, watu wengi wanaibiwa.
Like these phones. Many people, they send you a message.
Unatumiwa message tu kwamba mpendwa, mimi kifua changu kinauma, siwezi kuongea, lakini kuna mtu anatoka polini na biashara ya vitu vya kutoka mbuga za wanyama, anatakiwa aje anunue mjini Dar es Salaam, alafu avilete wapi?
My chest is in pain, I cannot. But somebody comes with the things. He has to buy things and bring them where?
Ni biashara kubwa sana.
It's a big business.
Lakini mimi kwa sababu hali ni mbaya, nimetafuta mtu mwaminifu, nikaona ni wewe.
But because the situation is bad, I've looked for a faithful person and I found it's you.
Kwa hiyo kama uko tayari nikuunganishe nao.
So if you're ready, let me connect you with them.
Unasema, "Ai, dili si ndio hii?
You're saying, this is the deal.
Na bulldozer aliombea simu yangu."
A bulldozer prayed for my phone. You do not enter me into those things.
Usiniingize kwenye hayo tafadhali. Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Na wewe kwa sababu wewe unafikiri kila kitu kwenye mitandao na kwenye simu ni cha kweli.
You think everything in social media and on phone is true.
Hakuna sehemu inayoharibu watu na kuibia watu na kudanganya watu kama kwenye mitandao na kwenye simu.
There's no place that steals from people and deceive people like in social media and on the phones.
Usiamini kabisa chochote cha kwenye simu mpaka umekithibitisha kwa watu wawili, watatu, wanne, tena wenye ufahamu.
Do not trust completely anything that comes from the phone until you confirm to 3, 4 people and those with the understanding.
Mbona mmenyamaza kimya sana? Hata hapo hapo walioibiwa, wangapi wamesha kuibiwa?
Even here there are those who are there.
Wangapi? Unaona. Wangapi wamesha kuibiwa kwenye simu zao?
How many there are?
Umeibiwa kwenye simu? Nyosha mkono juu.
They steal from your phone. Raise your hand, please.
Mimi tu ndio wamegonga mwamba mara nyingi.
To me, they have struck many times.
Mimi ukiongea hapa kichwa changu kilishafika kule.
If you speak here, my mind is already there.
Mwingine nilikuwa na makitu yangu na ubiri kule Kilimanjaro.
I had my Maktua was preaching, he sent message to buy certain things from outside the country.
Kanitumia message hizo hizo kununua vitu fulani kutoka nje, ni madawa ya kwenda kutibu au mbwa mwitu.
The medication to go and cure the fox.
Na anakutajia dili kubwa.
And it mentioned big deal.
Na amesema mtu huyo yuko atakuwa Kilimanjaro, mtakutana na mzungu mmoja yuko Kilimanjaro sehemu fulani.
The person will be in Kilimanjaro, you meet a certain white person.
Wakati naongea naye nilikuwa na watumishi hapo, watumishi wengine.
While I was speaking with him, I had the other servants of God.
Nikawabonyeza matapeli hao.
I told them these are, and I keep on speaking.
Alafu nikaendelea kuongea. Ni sehemu gani, ni sehemu gani? Sasa hao nilitaka niwakamatishe.
Where? So I wanted them to be arrested.
Nikamwambia basi msubiri hapo hapo nitakuja.
Wait there, I'll come.
Sasa bahati mbaya nilikuwa nahubiri ng'ambo ya Kenya, nikachelewa kumaliza.
But like I was preaching and I delayed to finish.
Niliporudi nampigia RPC, kiongozi wa polisi alipokuwa pale Kilimanjaro, na viongozi wengine ili akamatwe.
So when I came, calling the leader police so that they may be arrested,
Nafikiri Machale akamcheza.
I think he had a good intuition and he ran away.
Katimua mbio. Hello? Hello?
Hello.
Pigia Yesu makofi. Na kufundisha maisha.
Clap your hands to Jesus. I teach you life.
Usipoteze hati zako kizembe.
Do not lose your deeds lazily.
Usipoteze ulichonacho kizembe.
Do not lose what you have lazily.
Mzee mwingine alinifuata kutoka Sanjuu pale Kilimanjaro.
One man came from Sanyaju at Kilimanjaro.
Akanifuata akaniambia, nimepata muujiza.
He came to me and told me, I got a miracle.
Muujiza gani mzee?
What miracle?
Haleluya.
Hallelujah.
Namsikiliza.
Now I was listening.
Akaniambia kuna mama mmoja yuko Kameruni.
He told me there is a woman, he's in Cameroon.
Kameruni au Kameruni.
He's in Cameroon.
Na Kameruni au Senegal. Akasema na alikuwa anakata roho.
If it's not Cameroon, it's Senegal.
Mpaka sasa sijui kama amekufa au hajakufa.
And he was about to, and they, but he was about to die, we were communicating.
Lakini mpaka karibu anakata roho tunawasiliana naye. Na ana mabilioni kwenye benki.
And he has billions in the bank.
Na alikuwa hana mtu wa kumpa.
And he did not have a person to give.
Akachagua anipe mimi huku.
He chose to give me here.
Wewe ni nani? Eti nimetuma message, nimeona mtu mwaminifu ni wewe na hakujui.
I see a faithful person is you and he doesn't know you.
Unatuma message umeshinda.
You are sent, oh, they send your message, you have won.
Umeshinda mchezo na mchezo hujacheza.
You have won the game, and the game you did not play.
Wewe hujacheza mchezo.
You did not play the game.
Unaambia umeshinda milioni 10.
And they tell you that you have won 10 million.
Unaanza kupambana. Alafu anakuambia sasa ili tukuletee tuma milioni 5.
And then they tell you now, for us to bring it to you, send 5 billion.
Waambie toa kwenye hizo hizo tutalipana.
Tell them, take from that money, we'll pay one another.
Wewe kichwa chako kinafanya kazi.
Your mind should work.
Wewe kuna milioni 100. Toeni milioni 5, hata milioni 10 nitawapa.
There's 100 million. I'll give you even 10 million.
Lakini nitoleeni huko.
But remove from there.
Sasa yule mzee kabisa ni mzee.
Now that man, he was old.
Akaniambia ni mabilioni ya dola.
He told me, I have billions of dollars.
Milioni. Na kwa hiyo zinakuja kwangu.
So they are coming to me.
Lakini nashughulikia saizi.
But I am processing now.
Kuna wanasema ile benki ilikuwa imesimama tuseme kwa ile account.
That bank was, that account
Kwa hiyo ili uishitue, ishtuke.
for you to boost it
Uishtue, inashtuliwa. Kama simu yako betri inaweza ikawa iko low mpaka ikafa.
like your phone.
Kwa lazima utafute chaja kubwa ili uishtue.
It might have a, so you must look for a charger to boost it.
Kwa nasema kuiboost, si ndio?
You boost it.
Ni boost yako simu.
Boost this phone of me.
Wanakwambia ili uboost inahitaji milioni 10 tu ya Tanzania.
For you to boost, you need only 10 or 5,000 of Tanzania.
Kila kitu kitakuja kwa.
Everything will be put there.
Nikamwambia mzee, kama ni hivyo waambie utawagawia hela ya kutosha.
If it's that so, tell them. You tell them enough, you give them enough money.
Watoe milioni 10 huko huko.
You should give 10 million there.
Wakishamaliza watakata.
After they are done, they will cut.
Mzee alikuwa anatafuta hela ili aweke ili zije.
And the man was looking for money so that he may put the money for the money to come.
Nikamwambia waambie watoe huko huko.
I told them to, even when they want 50 million, you give them.
Hata wakitaka milioni 50 utawapa. Hiyo ni jibu simple tu.
That is a very easy answer.
Alipoenda kuambia akajua kumbe nilikuwa natapeliwa.
When he went to tell them, he knew that they were scamming.
Wanaanza kukutukana, mjinga wewe, huna akili.
They began to insult him. You fool. You're not sound.
Hata wanaopiga simu wanataka kutapeli, ukishamjua anaanza matusi, mjinga wewe.
Even those who are calling you, they want to scam you. Though if you know them, they begin to insult you. You are a fool.
Hivi ninavyokuambia hapa kuna watu wanachukia huko,
As I speak, as I tell you this, there are people who are getting angry.
wanajua nawaharibia, lakini mimi nakufundisha wewe.
I know they know that I destroy them. But I'm teaching you.
Haya ndio maisha tulionayo.
That is the life we have.
Utapeli haujaanza leo, ulianzia kwenye bustani ya nini?
And scamming did not start today. Started from the Garden of Eden.
Akaambiwa ukila Mungu anajua utakuwa kama yeye, na wewe utakuwa unaumba, na utakuwa una kina Adamu wako.
And he told them, if you eat, God knows you'll be like him. And you'll be creating. You have your own Adams.
Eva akasema sasa tukifanya tukila hapa na mume wangu, si
If we eat here with my husband,
tayari tumeshaingia kwenye ulimwengu mwingine.
you'll enter into a different realm.
Tumepiga bingo.
We have
Wengi wanataka kupiga bingo ndio wanaumiaga.
many they want bingo, there is where they get hurt.
Eva akataka kupiga bingo, tena akataka kupiga bingo kabla mume wake hajaijua bingo.
And Eve wanted to want a bingo. And she wanted to take that bingo before the husband knew.
Na mimi nawaza hapo, mwanamke uwe makini sana, usitake kupiga bingo bila mume wako kujua,
And I was thinking, dear woman, be very careful. Do not want to take bingo before your husband knows.
itakula kwako.
It will be on you.
Unataka kupiga bingo ili iweje?
You want to get that bingo for what to happen?
Mimi naamini Eva alitaka kula tunda yeye ili akila kama ngoma ikekubali,
I do believe. Eve wanted to eat that fruit so that when she eat, if that thing will agree, he would have never given the secret to Adam.
asingempa siri Adamu. Yeye angekuwa Mungu, Adamu lazima awe mtumwa.
She'll become God, and Adam would become a slave.
Kaa kule.
Stay there.
Mimi nakwambia kulikuwa na sababu gani Eva kula tunda peke yake?
I'm telling you. One reason was there for Eve to eat the fruit on her own.
Si angesema nyoka, mimi na mpenzi wangu na ndiye aliyenipa hii amri kwamba Mungu amesema tusile, tukila tutakufa.
Should have said, snake, I have my love. And this is the one who has given me this command that God said we shouldn't eat. If we eat, we'll die.
Sasa ili nisije nikasababisha kifo kwenye nyumba yangu, ni msubiri master.
So that I may not cause death in my house. Let me wait for Bwana Mkubwa.
Wife, mke, jua master wako.
Wife, know your Bwana.
Nani master wako?
Who is your Bwana?